Yes, kwa heshima kubwa sana na taazima, ndugu yangu mzazi mlezi, naomba tena unisikilize kwa umakini sana. Leo nitaongea na wewe juu ya kutomwamini sana mtoto wako au watoto wako. Nina maana gani? Kwa nini usiwaamini wakati ni watoto wako kabisa? Sawa. Nataka uwafuatilie. Nataka uwafuatilie wakati wamelala, wafuatilie, waangalie wanao, rudi kalale. Fuatilia ni michezo gani watoto wako wanacheza. Hii itakusaidia sana. Naongea haya mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ukitaka kutonifuatilia sawa, lakini naongea vitu ambavyo vinatokea, vitu ambavyo tunakutana navyo mashuleni, kwa sababu kila siku naongea kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao dunia imeoza. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, unatisha sana. Kama mzazi unajisahau wewe, na kusikitikia sana. Tuko dunia ya utandawazi, hakuna ambaye ajui, na watoto wetu wanajua mambo mengi mno, wanajifunza kupitia TV, kupitia kwenye simu, mambo mengi. Wewe utakuwa unamuona mtoto wako kama zoba, hana akili. We hana akili, anakuwa hana akili mbele yako, lakini ndio maana nakwambia fuatilia, fungua mabegi yake. Kuna mtu alifungua begi la mtoto wake alikuta vitu vikubwa akazimia. Kwa hiyo ndo hii inayokuambia kwamba usimwamini sana, mpende ndio, lakini fuatilia mabadiliko yake, fuatilia tabia ya mtoto wako, fuatilia kila kitu anachokifanya, mtembelee usiku, watembelee wamelalaje, na ni michezo gani wanaifanya. Hii itakusaidia sana katika maisha na utaweza kuokoa kizazi chako, na huko ndo kunaitwa kulea, hayo ndo malezi. Asante na Mungu akubariki. Amina.